Koguo tũrũgamei please, nĩgetha tũtongorie rwĩmbo rũu, nĩgetha tũthiĩ handũ hau hangĩ, nake Mwathani nĩegũtũrathima.
Ngatho ngũcokeria Ithe witũ na ngoro yakwa yothe ngĩinaga ngĩra maũndũ marĩa mothe mamagegania.
Njĩkĩire.
Ngatho ngũcokeria Ithe witũ na ngoro yakwa yothe ngĩinaga ngĩra maũndũ marĩa mothe mamagegania.
Njĩkĩire.
Gũkena, gũkena, gũkena Ithe witũ, ngoro yakwa nĩcanjamũkĩte, ngocage rĩtwa rĩake na nyĩmbo, rĩu nĩ rũgendo-inĩ rĩa muoyo. Gũkena, gũkena, gũkena Ithe witũ, ngoro yakwa nĩcanjamũkĩte, ngocage rĩtwa rĩaku na nyĩmbo,
Rĩu ndĩ rũgendo-inĩ rwa muoyo.
Ngatho ciakwa ciothe ingĩmenya, ndirĩ hĩndĩ ngatigana nawe, tũgũtwarana nawe nginya tene, tũkwendana, gũkena.
Gũkena, gũkena Ithe witũ, ngoro yakwa nĩcanjamũkĩte, ngocage rĩtwa rĩake na nyĩmbo, rĩu ndĩ rũgendo-inĩ rwa muoyo.
Icokete na thutha.
Ũhoro wacio ũkinyĩte mũthia, ngoro ciao ciyũrĩte ihooru. Nĩ wega, nĩ wega gũkena, gũkena Ithe witũ, ngoro yakwa nĩcanjamũkĩte, ngocage rĩtwa rĩake na nyĩmbo, rĩu ndĩ rũgendo-inĩ rwa muoyo.
Ĩni.
Nĩ muoyo, nĩ muoyo na tene, nĩkĩo ndĩmũinagĩra ndĩ thĩna. Gũkena, gũkena Ithe witũ, ngoro yakwa nĩcanjamũkĩte, ngocage rĩtwa rĩake na nyĩmbo, rĩu ndĩ rũgendo-inĩ rwa muoyo.
Ciakwa nĩicokete na thutha.
Ũhoro wacio ũkinyĩte mũthia, ngoro ciao ciyũrĩte ihooru. Nĩ wega, nĩ wega gũkena, gũkena Ithe witũ, ngoro yakwa nĩcanjamũkĩte, ngocage rĩtwa rĩake na nyĩmbo, rĩu ndĩ rũgendo-inĩ rwa muoyo. Arata akwa othe makĩndiga, ndirĩ hĩndĩ ngatigana nawe. Nawe Jesũ wĩtũkahiga, ũmũthĩ
Aba muoyo wa tene.
gũkena, gũkena Ithe witũ,
Gũkena, gũkena Ithe witũ, ngoro yakwa nĩcanjamũkĩte, ngocage rĩtwa rĩake. Aba ũkatĩrĩ matũ we akenagia mũndũ ũrĩa enda gũkenia karathima abaĩ na andũ arathimĩrwo nĩ arĩa aterĩgĩrĩire andũ arathimĩrwo mũtumia wa Manoa mũgeni ndamenyaga abaĩ na wakĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnasiri wa ithe witũ akĩmwĩra amwĩrire ndakae kũnyua ndibei ndũkĩrĩrwo kana kĩndũ kĩmũthiro nĩkũgĩa mwana mũrĩraine abaĩ nĩekũgĩa mwana mũrĩirwo we ahonokia Isiraeli hĩndĩ yakinya Samusoni nĩaciarirwo oya we ũkĩmũrĩka kĩgĩa hinya gĩtuĩka njamba
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tusimame, karibu, pigeni makofi.
Hallelujah. Hallelujah.
Karibu, karibu, karibu. Baba yetu kubariki.
Shalom.
Shalom.
Hamjambo katika Masihi?
Jambo.
Hata mimi si jambo. Usiku mwema, ninashukuru Yahweh, na zaidi ya mno ninasikia kunyenyekea sana kwa sababu ya vile nimeona Yahweh amekuwa pamoja nasi, ameandamana na kila mmoja wetu mpaka ametufikishia mwaka mwingine wa Biblia. Rosh Hashanah. Rosh Hashanah.
Asachana.
Kwanza kabisa kabla sijasahau, hata Martha alikuwa amenipigia simu na akaniambia nimwambie Rosh Hashanah. Mmepokea?
Tumepokea.
Asanti sana. Pia mimi siwezi kosa shukurani kwa sababu ya wema na fadhili zake Yahweh. Ubali ametutoa mpaka mahali ametufikisha, nimeona wema wake. Nilikuwa najaribu kutafakari hata kuangalia yale mambo Yahweh wetu ametutendea, na kwa hakika nikaona ni mengi, ni mengi, hata hatuwezi tukaihesabu, lakini hatuwezi kosa moja mbili ile imejiandika katika akilini mwetu na ile mtu hawezi akasahau. Zaidi ya sana hiyo mwaka imerudi nyuma, ninasikia kushukuru Yahweh kwa sababu ya familia ya Victor ndio walikuja hapa. Situpigie Yahweh wetu makofi. Ama hawa si watu wa maana? Mnajua hii kusanyiko kwa muda, kuna wakati tulikuwa tunapewa majina mpaka tunaitwa tasa. Wale wa hii kusanyiko pale bereni, si wanajua hivyo? Si tulikuwa tunaitwa tasa? Wale walikuwa wanatuita tasa, saa hii ningewaambia wakuja waone tuko na Hezron, tuko na Zakare. Wale walikuwa wanaambiwa hawezi zaa, saa hii wanaitwa wamama wa watoto wetu.
Hallelujah.
Bwana wetu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya. Na ninaona na nina hakika ati hii mwaka tumeanza, tumepata mtu ametoka mbali. Si tumeona mtu ametoka Tanzania?
Ndio.
Hiyo neema ametoa Tanzania ataziacha hapa. Na nataka kukuambia niko na uhakika, tukikuja Rosh Hashanah ya hii mwaka hii tumeanza, hii kanisa itakuwa na Hezroni wetu, itakuwa na mavikta wetu, mama Molini watakuwa wengi, na pia tutakuwa hata na watoto wetu wale wamezalika hapa.
Hallelujah. Yes. Yes.
Kwa hivyo niko na shukurani kwa sababu ninaona Yahweh wetu haachilii watu wake, na tusikuwe na shaka hata kama kuna ups and down.
Ndio.
Na wacheni nimwambie, katika hii safari kama mtaenda hivyo nywe bila kupanda na kushuka, nyinyi hamuna Yahweh.
Kweli.
Kama mtaenda tu mnaona mambo yenu yote inaenda vile mnataka ndivyo inaenda. Vile mnataka kusikia Mama Martha akiongea ndivyo anaongea. Vile mnataka kusanyiko ikae ndivyo. Wacheni nimwambie, nyinyi mko peke yenu. Lakini wakati mnaenda, mnapanda, mnashuka, mnapanda mkishuka, jueni mko na Yahweh. Kwa sababu hiyo ndio chakula ya wale wa muamini yao.
Ndio.
Wale wameamini Yahweh ni lazima wapande na washuke.
Nawashuku.
Kwa hivyo wakati mnaona kuko na kupanda na kushuka, ni vizuri kwa sababu mnapewa ama mnawekwa, mnatoka neutral. Tukianza kuendesha gari, sana sana zile gari za zamani, sijui sasa hii, lakini za zamani tulikuwa tunaweka neutral ndio tuende gia namba moja.
One.
Sasa wakati mnaona ati kila saa mko neutral hapo, hakuna mahali mnaenda. Hakuna, ni lazima mkae neutral alafu msonge gia namba moja. Mkisonga hiyo gia namba moja, mjue mmeanza safari, na hapo ndio matatizo na majaribu itaanzana na nyinyi. Lakini kwa sababu Yahweh anataka tuwe watu wa kuomba, ndio maana anaachilia hata matatizo itupate ili tuweze kuomba na tuone, tuweze kuwa na ushuhuda. Usipopewa jambo, usipopitia katika bahari ili uweze kupata ushuhuda, hakuna ile kitu aweza patia watoto wa Yahweh. Kwa hivyo niko na uhakika ati Yahweh wetu ataendelea kuwa pamoja nasi. Nimesikia vizuri sana kwa sababu ya programa wetu ya usiku wa leo. Tunakujaga kesha na watu wanalala, lakini nilikuwa ninaangalia naona hakuna hata mmoja wetu. Watu wote wamechangamka. Yahweh wetu akubariki, akutendee wema, akuzidishie mengi.
Hallelujah.
Na hata hiyo format ya kuprogram Yahweh wetu akubariki. Wengine wangependa lakini hawawezi, hiyo neema haijawafikia. Lakini ni vizuri Mtu awe anashukuru Yahweh juu ya ile kitu Yahweh amempatia. Tumesikia kuna mtu anapata talent yako unaikuza tu wewe mwenyewe. Kama sasa ile masomo tuko nayo ya CBC ni ya kukuza talent. It is not a matter of passing exam, but it is a matter of nurturing the talent. Kwa hivyo ninashukuru nikisikia mtu kama huyu anasema it is through the
Kidogo. Asante Baba, wabariki. Tupigie brother elder wetu makofi katika jina la Masihi. Yes, anakuanga na neema yake. Kila mtu ako na neema yake na utukufu wake katika jina la Masihi Yahshua. Hata mimi sikosi jambo la kushukuru Baba katika huo mwaka. Umekuwa pamoja nami na pamoja na familia. Ninashukuru kwa pale ambapo Elohim wetu ametufikisha. Jina la Baba wetu na litukuzwe. Kwanza pia nishukuru mke wangu. Baba wetu akubariki sana. Baba wetu nakushidishie. Na hizo tu mashida shida hiyo. Ati hawezi kukula hii, sijui hawezi kukula hii. Baba wetu akufungue katika jina la Masihi Yahshua. Baba natukuzwe sana. Ya, mke wangu nakuheshimu. Ya, na pia unajua naambianga watu hawa wakuheshimu tu. Sababu wanaendelea kukuheshimu na wanakupenda. Kila mtu anapendwa vile alivyo. Jina la Baba wetu na litukuzwe. Si mnajua huyu mama ni mama wa nguvu. Si mnajua pia nasimama na mchungaji wenu. Kama nipanga stress, siwezi kusimama vizuri.
Ndio.
Na nyinyi mnajua mimi, unaona vile ananifunikanga. Mpaka mimi nikisimama hapa tumbo iko mbele na hata uso unang'aa. Naonekana milionea.
Kabisa.
Watoto wanasoma. Na unajua ni yeye.
Yes.
Mwambie ni abarikiwe. Katika jina la Masihi.
Barikiwe. Yeah.
Katika jina la Yeshua.
Ti raithi mũno gũkũhe mũndũ gũkũhe kandi yake ya mũcara ũikarage nayo mũhuko. No rĩu kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ ingĩruta kĩndũ nĩ amenyaga. Na nĩ okaga kũnjũria ngamwĩra nĩ nyama ngũrĩaga tondũ indo ngĩkiuma nacio. Ya nĩ mama wa nguvu. Baba tukuzwe sana.
Kabisa.
Na nĩngũmũhoya mũmuoya gĩtĩo.
Hallelujah.
Nĩ tondũ nĩ ndungata ya goro. Ndagĩte weakness ciake taniĩ, no is a very good woman. Baba tukuzwe.
Hallelujah.
Rĩu ningĩ ona kũrĩa mũtumia na mũthuri matatwaranaga nĩ gũkonekaga upungufu ona ingĩiyũrĩrĩrwo, isn't it? Koguo he irĩma akĩhingaga na no wega nawe mũtumia wakwa ũgĩtũre ũguo tondũ atumia nĩ maharũkagwo ona mathianga kũrĩa caitani agereire nĩ amageragĩra. Koguo ũtũre ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Mesia Yahshua kinya ũkũrũ-inĩ rĩtwa-inĩ rĩa Messiah. Na to ũguo wiki ngĩgagũkinyia muoyo-inĩ tondũ mũtungatĩri waku na ciana no ngagoca rĩtwa rĩa Yahweh.
Hallelujah.
Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩngĩrogocwo. Na rĩu ngwendaga kwĩruta ta Victor.
Hallelujah.
Rĩu no kũrora nĩ wega kũrora mũtugo mwega. Ithuĩ na Beni tũtihotaga gwĩka atĩ atumia aitũ mũno. Oh, ni mwanzo mpya.
Mwaka mpya na mambo mapya.
Nakumbukaga hata Mama Grace kuna wakati ananichapanga. Wewe ni kwa nini? Tukienda pahali utabui. Sasa si nimemtabua, humtabui vizuri. Metanaga kairu ndikimenyaga ni ati ũhoro ũcio. Shalom. Sitaongea yale ambayo yote nilikuwa naye kwa sababu ya muda. Nataka tuende katika maombi. Nilikuwa nimeandika katika message tukuje na our prayer request. Shalom, shalom. Naonanga ni mzuri sana kuandika. Kwa sababu baada ya muda kuna jambo Baba anaweza kukutendea unatika. Na sijui kama nimeshukuru kwa watu wale ambao wameshukuru. Maybe zao zilikuwa prayer request wakati ule, isn't it? Nakumbuka kuna wakati tulienda pahali panaitwa Gatundu Mungu wiho, na nilikuwa nimeandika. Baada ya miaka 2-3 nilirudi mahali pale nikaona karibu vitu 8 baba wetu amenitendea, ni chache. Shalom, shalom. Kwa hivyo unaona vile ambavyo mnatembea na Yahweh. Kwa hivyo si baya kuandika, na hata Habakuku anasema write down your vision, isn't it? Kwa hivyo si baya, lakini ikiwa sasa iko katika fikira, hiyo si sheria, ni sawa. Kwa hivyo tutakuwa na hilo jambo, na pia nilimweleza ya kwamba ni vyema tuje na shukrani. Hiyo ni kusema a thanksgiving sacrifice. Kama vile ambavyo tumejifundisha hapa, najua si makanisa mengi yanafanya hivyo, lakini baba wetu kama sasa tumekula pesa nyingi sana, isn't it? Tumekula nyama, tumekula nini? Ni nini kitaenda katika kazi ya baba? Ni nini ambacho tutatoa ikaweze kuwa sacrifice ili ikaenende katika kazi ya baba wetu?
Jina la Yahweh litukuzwe sana. Kwa hivyo ni mzuri sana hata ukiitishia watu, ikiwa kuna jambo ambalo baba wetu anakutendea, kama vile ambavyo uko na msichana amemaliza shule, kuna kijana unaita watu wanakula, chukua a token of a sacrifice, patia mchungaji wako, ama yule mchungaji atafanya hivyo. Kama sisi wakati ule Samueli mlikuja kwetu, kwa sababu yake tulitoa a sacrifice, tukapatia yule mchungaji ambaye alikuwa mahali pale na akamuombea mchungaji wa Marvin. Baba tukuzwe sana. Kwa hivyo hilo ni jambo nzuri. Hata mwaka huu kuwa mtu wa maombi na mtu wa kutoa your sacrifices. Shalom shalom. Ukitendewa na yawe na jambo, tafadhali usishukuru mdomo mtupu. Please, kulingana vile umebarikiwa. Yawe haangalii ni nini, lakini anataka huo moyo wa kutoa. Basi ni vyema kujishikanisha na madhabahu, hata kutoa a special gift ikiwa kuna vile ambavyo ungetaka Yawe akufanyie. Jishikanishe, kwa sababu vita zingine ni kuomba na kufunga na pia kutoa kafara. Na zile kafara ambazo tunatoa ni nguvu zetu, na nguvu zetu ni utajiri wetu. Jina la Baba wetu na lipewe sifa. Kwa hivyo nataka nisomewe Genesis 22 verse 14. This is the theme of this year. It is good we dwell in this. Nani anaweza kunikumbusha theme yetu ya last year imekuwa namna gani? Na pia nishukuru kwa hii kusanyiko. Naona neema za Baba wetu ikitembea pamoja nasi. Yenyewe kuna kupanda na kushuka vile Mama Martha amesema. Kuna wakati tunajaribiwa na hata mchungaji anajaribiwa mpaka mambo mengine inasidikana ndani ya mioyo yetu, na hata nashindwa nikiwa mchungaji, what is the problem? Lakini kama vile nilikuwa tukiongea na elder, kuna jambo ambalo baba wetu anafanya kutuonyesha wazi ya kwamba hajatuachilia kamwe. Shalom shalom. Nashukuru sana kwa waombeji wetu, kwa sababu najua there are intercessors ndani yetu ambao wanashikilia kazi hii, ambao wananiombea, wanaombea viongozi. Nashukuru wakati ule ambao tumesema ya kwamba tutaomba, kuna watu ambao wanasimama katika zamu. Ni kwa sababu kile ambacho kinazaliwa na maombi kinadumishwa na maombi. Baba tukuzwe sana. Na ni vyema wakati unaweza kuomba, tafadhali omba. Hujui kesho itakuwa namna gani, na yale maombi ambayo unaomba inakuwa a sacrifice ambayo inakulilia katika maisha. Baba na atukuzwe sana. Kwa hivyo ni vyema wakati tunasema tuombe, tunaomba. Wakati tunatoa vitu vyetu, mambo hayo yote yanatulilia, na hata wakati unafika katika mateso, Baba wetu anakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo nashukuru kwa pale ambapo tumefika kusanyiko la Yawe. Nashukuru kwa umoja, nashukuru kwa dada Lucy wa brother wetu, brother Yesu, tumekuwa tukimuombea silini, na nashukuru sana. Kama leo alikuwa mhubiri katika Facebook wa kusema huu tunaenda mwaka mpya, na hakuna followers, anajiita Lucy Njogu, ni mhubiri wa Facebook huyu, mkali sana, mkali sana. Na hata wakati mwingine alikuwa ametuma picha yake ya Melia, nilikuwa nimeinua mikono nikasema, baba, hii kile kinalilisha dada. Kumbe si kulia tu, ni ujumbe alikuwa akituma fulani. Shalom shalom. Kwa hivyo ni mhubiri wa Facebook, na leo amehubiri ya kwamba tunavuka mwaka mpya. Jina la Yahweh wetu litukuzwe. Na hapo hapo nikaandika nikasema, keep it, keep the fire burning our sister, katika jina la Masihi. Kwa hivyo karibu sana dada, tunashukuru. Nimeona Jakubu. Jakubu leo amekuja na tumekuwa na yeye Jakubu, na unajua alikuwa chairman wa youth hapa, halafu akatoweka, simu yake haishikiki. Sasa tunajaribu kujua kwa wapi. Sasa sisi tunainua mikono tunasema Jakubu wetu aendelee kushikiliwa na Yahweh. Jina la Yahweh wetu litukuzwe. Kwa hivyo tunashukuru kumuona. Efro Nyadieka amesema losha sana. Amesema niwasalimie katika jina la Yesu. Shukrani Ismail kwa kutoka all the way, all the way katika mpaka wa Kenya na Tanzania. Yes, it's a great respect yako wewe na Brother Victor. Ni kwa pahali ambapo mmetoana na urafiki wenu. Brother Victor ni mhubiri wetu, ni mzee wa kanisa hapa, tunashukuru. Kwa hivyo wakati tumekuona tunashukuru sana. Endelea kubarikiwa na hii neema ya Yahweh ikakuzidishe Na hata wewe ukaende mbali. Inueni mikono yenu kwake. Si amezungumza imani? Baba umpeleke mbali, kibali cha Yahweh kiwe juu yake, akapanue mipaka na njia zote, hata yeye akaweze kuwa na mwaka mzuri katika jina la Yeshua.
Amen. Yes. Yes. Kabisa.
Baba tukuzwe sana.
Amen. Hallelujah.
Tuko hapo Genesis 22. Hata sisi kusanyiko tunashukuru na tutaendelea. Hata huu mwaka ndio tulipata kusanyiko la Karatu, isn't it? Si ni huu mwaka tu. Kwa hivyo acha tuangalie kule ambapo baba yetu ametushidishia na baba wetu atukuzwe sana. Genesis 22 verse 13 and 14. Verse 14 ndio awadhimu iko. Nani anaweza kunikumbusha dhimu ya mwaka jana? Unajua dhimu ndio inatulile. Tukizunguka tunasema hiyo mambo hata tukifika katika mambo ambayo ni mazito. Nani anaweza kukumbuka? Yes, Mama Martha, wacha wewe kwanza. Unajua maybe wewe tunaweza kuwa umekumbuka. Nani mwingine anaweza kukumbuka? Samuel, hata wewe unaweza kukumbuka. That's very good. Nani mwingine hapa? Mama Mwangi. Thank you Mama Kama, unaweza kumbuka? Tafadhali this theme tusisahau. Shalom, shalom. Theme ni mwongozo na pia maombi yetu. Tulisema Yahweh is our El Shaddai. Ni kusema aje hivyo? Tulisema namna gani? Tulikuwa hapa, hatukuwa na kesha, lakini tulikuwa tumefika hapa. El Shaddai ni kusema namna gani? Wacha Samueli. Yahweh of all of more than enough. Hiyo ndio ilikuwa our theme. Yahweh is our El Shaddai, Elohim of more than enough. Baba tukuzwe sana. Na amekuwa hivyo katika maisha yetu. Kwa hivyo hata hii msisahau ya kwamba on the mountain of Yahweh it shall be provided. In the mountain of Yahweh. Hebu soma hapo 22:13. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yahweh ile, kama watu wasemavyo leo, ya kwamba katika mlima wa Yahweh itapatikana. Shalom, shalom. Wakati nilikuwa nikifikiria jambo hilo, nikiangalia juu ya mlima, maana yake moja ni ufalme na maana yake ingine ni pale ambapo presence ya Yahweh ipo. Na nilikuwa nikiomba ya kwamba nikae katika ufalme wa Yahweh, nisipotoke, nifanye mapenzi yake, nijitoe muhanga katika kazi yake, and sacrifice myself unto the work of Yahweh. Kwa sababu tunajua wazi ya kwamba kazi hiyo si bure tukifanya pamoja na Yahweh. His presence, we dwell in his presence. Katika presence yake, in his kingdom, yote itapatikana. Praise be to Yahweh. Na kuna swali, kwa sababu katika safari hii lazima tukutwe na mambo. Kuna swali aliulizwa hapa Mwanzo 22 mstari wa 7. Kwa sababu hapa tunajua ni wakati ule Elohim wetu alimtest akatoe Isaka akaweze kuwa kafara. Ibrahimu akakubali. Lakini walikuwa na mtoto wake, mstari wa 7, na Isaka akasema na Ibrahimu babake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Mtoto amefika pahali anaona tunaenda, baba ameniambia tuende katika mlima, na kwenda katika mlima tunatoa kafara, kwa sababu alikuwa akiona vile baba yake anafanya. Halo, shalom. Kwa hivyo akauliza swali, tuko na moto, tuko na kuni, tuko na kisu, lakini kondoo ako wapi? Na kwani tumesahau baba? Na Ibrahimu akasema, Elohimu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu.
Baba wetu na atukuzwe. Alimjibu vizuri ya kwamba Elohimu atajipatia. Hajui itakuwa namna gani, lakini anajua ni mtoto wake. Na kwa hivyo inaonekana walikuwa wameunganika pamoja na mtoto katika hali ya kutoa kafara, kwa sababu wakati mtoto aliambiwa ni wewe, hakukataa. Hakukataa. Kwa hivyo walikuwa wameshikana. Baba yetu atusaidie sisi, familia yetu na watoto wetu katika hali ya kujitoa katika kazi ya baba wetu kama Ibrahimu na Isaka. Baba atukuzwe sana. Na kuna kitu naonanga hapa, Ibrahimu hakuambia mkewe ya kwamba tunaenda kutoa mtoto wetu sadaka. Hapo sijui, lakini maybe alikuwa akijua mkewe akimwambia anaweza shindwa ama amtie shaka. Baba wetu atupe hekima hata sisi vile ambavyo tutapelekana katika hali ya kumtumikia baba wetu. Tusiwe vikwazo katika umoja na mwingine. Mwathani witũ arogocwo. Lakini wakati alikuwa amemweka vizuri, maandiko inasema malaika wa Yahweh akatumwa na hakuwa ameona kondoo. Akamwambia usifanye hivyo kwa sababu kuna mwana kondoo. Na Ibrahimu kwa sababu hapo alikuwa amejenga madhabahu ya kutoa sadaka. Na sisi katika safari zetu hata mwaka huu tuwe tunajenga madhabahu ndani yetu na ndani ya roho zetu ya kutoa kafara za Yahweh. Kwanza tutoe mili yetu na fikra zetu zikaweze kuwa a living sacrifice before Yahweh. Sisi wenyewe kwanza, kabla ya kutoa vingine, sisi kwanza tujitoe na kunyenyekea mbele za Yahweh. Na pia katika mambo yale, kile ambacho tutatoa kwa ajili ya Yahweh, Yahweh atapeana. Kile ambacho kinahitajikana ndani ya kusanyiko hili katika mlima wa Yahweh itapatikana. Kile ambacho tunahitaji katika watoto wetu kuwalea na njia ambayo inastahili katika mlima wa Yahweh itapatikana. Baba wetu na atukuzwe. Kile ambacho tunahitaji ya kiroho ya kuongoza kukadiria kusanyiko lake katika mlima huu wa Yahweh itapatikana. Baba na atukuzwe. Wakati nilikuwa nikiomba Yahweh katika mwaka huu, kwa nikiomba Yahweh awazidishie likianza na nyinyi pia hali ya kujua Yahweh sana. Yohana 17 mstari wa 3, this is our foundation. Ya kwamba huu ndio uzima wa nini? Wa milele. Wakujue wewe Yahweh na wajue Yahshua Masihi. Elohim wetu na atupe a deeper revelation ya kumjua yeye na kujua Yahshua. Baba tukuzwe sana. Yeremia 9 mstari wa 23 inasema mtu na afurahi kwa sababu roho yake imenyooka pamoja na mimi. Amenijua mimi ni nani ndani ya maisha yake. Tuendelee kujua Yahweh katika maisha yetu ya kiroho, ikazidi kuingia ndani, tukaweze kusink zaidi. Si tikulala, tuthie na mbere kulika wega-inĩ wa Yahweh na ũhonokanio wa Yahweh. Tuthie na mbere kwĩrutĩra wĩra wa Ithe witũ. Rĩtwa rĩa Yahweh rĩngĩrogocwo. Ta rĩu nĩ wega tondũ ũmũthĩ twĩ gũkũ, na rĩu ningĩ Jumatano tũrĩ o gũkũ nĩ ũndũ wa fellowship. Baba tukuzwe sana. Rĩu ningĩ no tũrathiĩ ũguo tondũ twĩ gĩathĩ-inĩ kĩroka, nĩ tũgũkorwo twĩ gũkũ thikũ 7 kana 8. Baba tukuzwe sana. Icio nĩ maũndũ marĩa mathondeketwo nĩ Yahweh nĩgetha tũke tũrute magongona. Ũndũ ũngĩ ndĩrahoyaga Yahweh nĩ atũhe divine peace. Ngoro citũ acihe thayũ, tondũ thayũ ũngĩaga ũcio wĩtagwo divine, tiguo ũrehanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ. Ngoro citũ no cigĩe na mathĩna maingĩ. Mwathani witũ arogocwo. Ithe witũ arotũhe thayũ ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ, ũrĩa ũtaheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ. Isaiah 26 verse 3 yugaga mũndũ ũyũ nowe ngũiguĩra tha, ũrĩa ngoro yake ĩtũũraga ĩnjĩhokete. Rĩtwa rĩa Baba witũ rĩngĩrogocwo. Filipi 4 kuma verse 4 to 7 ĩroiga rejoice in Yahweh always, na ngũmwĩra o rĩngĩ rejoice. Reke thayũ wa Messiah ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu. Hallelujah. Baba witũ rĩu ningĩ arotũhe divine joy, gĩkeno kĩrĩa gĩtagũragwo na indo kana gĩtagũragwo na kĩndũ, gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na Roho Mũtheru. Baba witũ arotũhe gĩkeno ona hĩndĩ ĩrĩa tũramũtungatĩra, tũkamũtungatĩra na gĩkeno.
Praise be to Yahweh. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrokorwo igũrũ rĩanyu, rĩmwe kĩndũ gĩtagwo favor ya Ithe witũ, favor ya gwĩtĩkĩrĩka. Kũrĩa guothe mũrĩthiaga, his presence and his favor be upon you. Isaiah 43 verse 1 to 5 ũroiga wega atĩ nĩ arĩtũranaga hamwe na ithuĩ, rĩu ningĩ nĩ atũigĩire mũthithũ wĩ hitho-inĩ. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩngĩrogocwo, na ũtonga wa ndũrĩrĩ nĩ ũgatuĩka witũ. Ndikĩrĩ na ihinda rĩega rĩa gũthoma, but ihoya rĩakwa nĩ atĩ kũrĩa guothe tũrĩthiaga tũgakora mĩrango ĩ mĩhingũre rĩtwa-inĩ rĩa Yahshua. Mũtikae kũruta wĩra mũkaga kũheo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Praise be to Yahweh. His blessing brings prosperity. Kĩrathimo gĩake nĩkĩo kiumagwo thutha nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtonga, na rĩu ningĩ toguo wiki kĩrathimo gĩake gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Hallelujah. Proverbs 22 verse 1, Ithe witũ aromũhe rĩtwa rĩega, tondũ rĩtwa rĩega nĩ rĩkĩrĩte marahamu kana betha na kĩ na thahabu. Ithe tondũ caitani nĩendaga gũthũkia marĩtwa maitũ, arohotwo na atome marĩtwa maitũ marothiũrũrũkĩrio rĩtwa-inĩ rĩa Yahweh. Arotũra marĩtwa maitũ matũre marĩ mega. Praise be to Yahweh. Exodus 15 verse 26 aroiga twamũigua na tũmwathĩkĩre, mĩrimũ ya Misiri ndagatũrekereria, nĩ tondũ we nĩwe Yahweh Rapha ũrĩa ũtũhonagia. Arotũhe kĩndũ gĩtagwo divine health. Arotũhe health ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, ona arĩa hihi marakũrakũra hihi ũhoro wa confusion ũrohotwo na ũtome. Twarie ta Kalebu atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũkũrũ araigua wega atĩ no acoke mbara, nĩ tondũ nĩ arariniwwo hinya wake. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩngĩrogocwo. Aroiga our spirit and soul and body blameless before him. Koguo maroho maitũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ arociga ci mĩgima. Yahweh arogocwo. Baba witũ arotũhe arata ega, tondũ mũndũ no ethere arata na makorwo tio, no Yahweh angĩkũhe mũrata, mũrata ũrĩa ũngĩka kĩndũ gĩtagwo connection to your destiny, tondũ Ithe witũ ahũthagĩra mũndũ. Baba witũ arotũhereri arata arĩa matandaga value thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ mũrata wa mũndũ ũkĩrĩte ica nyina, arotũhe mũrata, mũrata ũtarĩ wa ũiru, mũrata, arata magũtũ connect, arata twaigua twathiĩ na mbere matikũigua ũiru. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩngĩrogocwo. Arata mangĩkorwo marĩ a blessing in the name of Yahshua the Messiah. Adamu nĩ aheirwo mũgũnda to till it and to manage it hĩndĩ ĩrĩa ombirwo. Yahweh arokũhe mũgũnda ũrĩa we ũrĩrĩmaga, ũguo nĩ kuga akũhe wĩra wa moko maku. Blessed be to Yahweh. Arauga wega nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ. Proverbs 22 verse 29. Ta nĩthomerwo ibuku rĩu. Proverbs 22. Ũrĩa wona wa gwĩka ĩka na kĩo, ona ĩkorwo nĩ ũndũ mũnini, ĩka na kĩo. Proverbs 22 verse 29. And never despise the small favors. Never despise the small beginnings. Never. Your beginning might be small. That is Job 8 verse 7. But your end, you'll be prosperous. Don't despise the small beginning. I like Methali 22 verse 29. Inasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo hatasimama mbele ya wafalme. Huyo atasimama mbele ya wafalme. Hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Halo? Shalom. Uje unamwona mtu mwenye bidii. Kwa hivyo kazi ambayo baba wetu atakupa, tafadhali tia bidii katika hiyo kazi. Ifanye kana kwamba hakuna mtu mwingine ambaye atafanya hiyo kazi. Nasema hata ukipatiwa kikombe uoshe, osha vizuri, hata mwingine akikuja hakuna kazi anayofanya. Praise be to Yahweh. Huyu ako na kazi na bidii, hatasimama na wafalme, hatasimama na watu ambao hawana cheo. Mwathani arogocwo. Hiyo ingine kwa Psalms 127 verse 1.
Tiga Yahweh akire mũciĩ, ithuĩ tũrutaga wĩra wa tũhũ. Yahweh arotũrũmĩria mĩciĩ itũ rĩtwa-inĩ rĩa Yahshua. Arorathima athuri aitũ o kũrĩa marĩ. Haleluya. Ona arĩa matũtigire nĩ aitũ, nĩ mekĩrwo kĩwendo gĩa gũka gũtũgĩra tondũ nĩ aitũ. He is able to do that. Shalom, shalom. Angĩkĩmahiũria mũtumia ũrĩa wamenetwo, maandĩko marauga nĩwe watuĩkire ngatha mwendwa wakwa. Haleluya. Ũcio wekĩte atĩa? Wamenetwo. Andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũkĩmaka tondũ Yahweh atuĩkaga nĩwe mũthuri wa arĩa matarĩ kĩ, matarĩ athuri. No eke o ũndũ tondũ nĩ ahotaga gwĩka maũndũ marĩa matangĩhotekaga nĩ andũ. Bata no gwĩtĩkia. Twerwo ũhoro wa gwĩtĩkia. Baba yetu atukuzwe sana. Ĩĩ, twerwo ũhoro wa gwĩtĩkia. Na hĩndĩ ĩngĩ nĩ wega ona rĩngĩ ũkagũra gĩcati kĩega, ũkaiga wandirwo ũkaiga mũthuri wakwa ĩno cati rĩ nĩndamĩiga gũkũ. Shalom, shalom. Ũgetĩkia nĩ wamũgũrĩra gĩcati ona atarĩ ho. That's by faith. Maũndũ mangĩ nĩ mekagwo na crazy faith, ũndũ ũtaramenyania nĩ atĩa, na ũgakorera mwene hinya arĩ ũndũ eka. Baba tukuzwe sana. Arĩa nao twĩ na mĩciĩ wapendwa, reke tũnyite mĩciĩ itũ. We ũhetwo mũthuri, atukuzwe sana. We ũhetwo nyita mũthuri ũcio. Tũnyamũ tũtũ no twitũ. Tũtũ nĩ twitũ. Tũtũ ũrĩa njĩkaga twitũ ndirona. Sawa sawa. Shalom shalom. We ũhetwo mũtumia, nyita mũtumia ũcio na njĩra njega. Baba tukuzwe sana. Na ũhetwo ciana cirere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tiga mũciĩ wakirwo nĩ Yahweh, ithuĩ tũrutaga wĩra wake. He mũhunjia mũrata wakwa, nĩ ndaragia mũno na mũtumia wake. Mũtumia wake nĩ anjĩtaga nĩ mũndũ mũũru. Kanjĩra mathĩna ma mũthuri wake. No mũthuri wake thĩna ũrĩa onaga nĩ gwĩkĩra tũkuo tũkuhĩ na mĩbuto. Na we nĩ mũhunjia. Twakĩaria mathĩna ma mũthuri, mũthuri akauga nĩ egũgwĩtĩkĩra. Mũtumia nake agaikara ategwĩtĩkĩra. Akanjĩta rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana ngĩmwĩra ndũkanjĩte. Ũguo mũthuri waku aroiga wambe wĩke atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ũgeka ũguo ũgeka atĩa? Ũkanjĩta. Ngĩnjĩra rĩu mũgũcagũrĩra kanitha-inĩ ũcio wanyu, mũcagũrĩre mũthuri wakwa ndanda njega ĩna nguo ndaihu nayo agakĩ mũmũthi mũmwendere. Na kaĩ noguo gwekĩkire. Mũtungatĩri onire o ndanda njega ĩkũmũigua na akoa kĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũreganie ndamwĩrire we nĩwe werũgire, niĩ ndĩ na ũira wa atĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩthomo kĩu rĩ, tondũ we ndũkũigua ũguo, we ndũrenda kũigua tũkuo tũkuhĩ, ona ciana we ndũkagũrĩre mĩbuto ndũkũigua, na ndakwĩrire ndũkae kũnjĩta mathĩna-inĩ manyu tondũ we ndũiguaga. Rĩu we nĩwe woigire twethere, rĩu ithuĩ hatirĩ tũramwetheire, o kiugo kĩu waririe rĩ tokĩo gĩkĩ. Baba wetu atukuzwe sana. Kwĩ maũndũ mekĩkaga ũtakũmenya tondũ ndetĩkagia atĩ mũthuri ũcio no eke atĩa. Nyitĩrĩra mũthuri ũcio ũrĩa arakwĩra igua. Mũtumia, nyitĩrĩra mũthuri ũcio waku, onawe mũthuri nyitĩrĩra mũtumia ũrĩkũ ũcio waku. Rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tondũ naguo ũngano nĩ wakagwo mũno mũno nĩ mũthuri na Baba tukuzwe sana. Tũngĩkorwo twĩna mathĩna ma mũciĩ tũtingĩhota gũtungatĩra Yahweh. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩu ngwĩciria hatirĩ ũndũ tũgwĩka ũngĩ. Na ndĩrona toro nĩ ũkire. Rĩu tũtingĩendete gũkĩhũra rũhuho. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka tũkũruta indo citũ. Ũkĩharagĩria indo citũ na mahitaji yaku. Ona niĩ ndĩ namo, ona niĩ ndĩ namo nĩ nyandĩkĩte kwanja niĩ ndĩ na maingĩ biũ. Rĩu nĩ mũndũ ũrenda gũgĩthũngũthia mbere ya Shalom, shalom. Nawe wĩna maku. Na ndĩretĩkia atĩ Ithe witũ nĩegũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai. Koguo ũkũina rwĩmbo tũrute indo iria tũhete. Na no nyende thomerwo Psalms 50. Na ndĩrona andũ mena mabuku ũmũthĩ. Psalms 50 tũthiĩ ho. Psalms 50 verse 14 and 15.
Psalms 50, 14 and 18. Ile kama ya Thanksgiving, sote tuthome verse 23. Inasema namna gani? Mtolee Yahweh dhabihu ya kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Verse 23, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwendo wake nitamuonyesha wokovu wa Yahweh. Shalom, shalom. Verse 23, there's a translation number. Biblia inasema kitu napenda sana, ambaye anatoa dhabihu ya kushukuru, ya kwamba ana pave the way, ya kwamba anatengeneza njia ya Yahweh kuja kumuonyesha fadhili zake. Praise be to Yahweh. Ya kwamba wakati tunafanya hivyo kuna njia ambayo inatengenezwa ya Baba wetu kuja. Kwa hivyo ni vyema tu tuwe na hiyo jambo la kutoa shukrani. Unajua katika shukrani huambiwi sheria. Unajua tithe unaambiwa 10%, lakini kushukuru umepewa neema hiyo. Ni wewe unasikia kile ambacho unasikia. Na Elohim anapenda dhabihu ya shukrani. Simameni.
Ndacokia ngatho mbere yaku ngiuga nĩ wega tũra ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩwaheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya Zayuni ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩwanduire ithaga rĩa ngoro ndongoragia thiage na ũũgĩ ngĩcera bũrũri ũtonga wakwa nĩwatuĩrire nĩwetaĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie nĩtũima bũrũri wa thĩna ndorete Zayuni ngone